Chande akakaa kimya bila kujibu chochote kwa sekunde kadhaa. Mke wa mzungu akamwambia, najua si jambo jepesi, ndiyo maana nikaweka hicho kiwango cha pesa. Nimehangaika sana kupambana na wale wazee, nimeshindwa. Chande akamwambia, kuua sitoweza, na wauaje wale wazee? Mke wa mzungu akamwambia, mimi ninachohitaji wafe, sababu najua kwa wadhifa alionao mume wangu kupata mtu wa kufanya naye ule uchafu nje ya maeneo yale ni ngumu. Sikia, nitaongeza, nitakupa dola 20,000, nisaidie katika hili. Chande akamwambia mke wa mzungu, naomba nikapumzike, hilo jambo ni zito sana, acha nikalitafakari, nahitaji kulitafakari kwa umakini mkubwa. Mke wa mzungu akamwambia, tafadhali nisaidie. Chande akamwambia, nitakujulisha, nikiweza nitakujulisha, na kama sitoweza nitakujulisha pia. Mke wa mzungu akasema sawa, kisha akapiga hatua na kuondoka. Chande naye akapiga hatua na kushuka bondeni kwao kupumzika. Mapumziko ya Chande hayakuwa mapumziko, bali yalitawaliwa na mawazo ya kutafakari kazi nzito ya kuwaua wale wazee. Lakini pia akawa anatafakari kitita cha dola za Kimarekani 20,000 atakachopewa na mke wa mzungu akifanikisha kuwaua. Akajiambia kwa vyovyote vile Roshni atatoa kiwango kama hicho au kinachozidi hicho. Tamaa ya pesa ikatawala moyo wa Chande. Akajiambia hana budi kufanya anachoweza kuhakikisha anawaua wale wazee ili apate pesa. Akajiambia, ninalazimika kuwaua sababu nisipofanya hivyo wataniua wao. Basi jioni ikafika, muda wa kazi ukafika. Chande akavaa sare zake za kazi na kuelekea kazini. Ilikuwa ni saa 1 kasoro. Chande anatembea kutoka kituo cha daladala kuelekea Lindoni, huku akiwa ameishusha kofia yake mpaka chini kabisa karibia na macho, ili asije kuonwa na watu aliyosoma nao. Hatua kadhaa mbele, ghafla akahisi ameshikwa shati. Chande akageuka kwa hofu kuangalia, ni Bibi Roshni. Chande akashtuka. Bibi Roshni kwa lafudhi yake ya Kihindi akamwambia Chande Abdalla Chande, una digrii moja ya ukutubi lakini umekuwa mlinzi. Unajua kwa nini? Chande akamwambia hapana. Bibi Roshni akamwambia umeshindwa kuifanya taaluma uliyoipata kuwa pesa. Anyway, hayo ni makosa yako, hayanihusu. Sikia mjukuu wangu, duniani kuna mengi sana, lakini jitahidi sana usiingilie maslahi ya mtu. Utaenjoy katika hii dunia. Nilitaka kukupa huu ujumbe. Kwa leo ni hilo tu, nilitaka kukupa huu ujumbe. Uwe na kazi njema. Bibi Roshni akaondoka. Chande akabaki amesimama, anamshangaa Bibi Roshni anavyoondoka. Chande akawa anajiuliza kwa nini yule bibi wa Kihindi kamueleza maneno yale au anamfuatilia. Chande akapiga hatua kuelekea kazini huku akiendelea kutafakari imekuwaje Bibi Roshni amueleze maneno yale. Hatua tatu mbele akamuona babu wa kizungu akiwa amesimama mbele yake anavuta sigara. Chande akapiga hatua kama hajamuona au hamjui. Alipofika usawa wake akataka kumpita. Mzee wa kizungu akamshika mkono akamsimamisha, akamwambia kwa lugha ya Kiingereza, sina muda mwingi, sitaki mke wangu atuone. Nampenda sana mke wangu, lakini kuna jambo nafanya halipendi, analichukia sana, lakini sina namna, lazima nilifanye ili ndoa yangu iwe hai. Shida zote hizi zinakuja sababu mke wangu amejua kuwa Lolo ndiye ninafanya naye tunachokifanya. Nilifeli katika usiri. Sasa naona amekuamini mpaka amekufuata mtaani kwako. Najua tayari unajua kinachoendelea kati yangu na Lolo. Njia nyepesi ya mimi kuendelea na ndoa yangu kwa amani ni wewe ambaye mke wangu amekuamini na kukupa kazi ya kunifuatilia, ndiyo nikupe jukumu la kufanya anachonifanya Lolo.
MwambaFix.